Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida tu, leo ni siku ya Alhamisi. Ndani ya studio ni mchungaji Collins Simiyu. Mchungaji, karibu na utufungulie kwa maombi.
Asante. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa siku hii njema ambayo umeifanya mbele zetu, kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba siku hii ameifanya Bwana, tutasifu na kushangilia. Bwana, katika kushangilia kwetu na kusifu tunasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Collins Simiyu, kanisa Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana Sungura. Kabisa, kabisa.
Kwa manufaa tu ya mtazamaji pia nakaribisha katika studio hii siku ya leo tukiwa na mjadala ya kwamba tunataka leo mchungaji aangazie sana hili jambo la watoto, wazazi na watoto, walimu na watoto. Mchungaji, tukianza tu, umeona hivi karibuni kumekuwa na mambo ya watoto kutekwa nyara, na jambo hili tumeweza kuona katika mitandao ni jambo ambalo limeweza kuhuzunisha wengi zaidi. Na labda tu siku ya leo ukaweza kuchukua fursa hii kuweza kushauri labda wazazi wafanye nini kuepusha watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wamejipata katika njia ambayo hawajielewi hata wao wenyewe, na watoto hawajui kwa nini wanafanyiwa mambo kama haya, na itakuwa ni vizuri mchungaji.
Aha. Aha. Asante. Jambo hili ni muhimu sana, na tunapoangalia kabisa hata katika kizazi cha leo kumekuwa na matukio mengi sana ya kushangaza. Unasikia mauaji ya watoto, unasikia mzazi amefukuza mtoto nyumbani, unasikia walimu kuna visirani na watoto, na inachangia sana watoto kujipata wamepotea. Nataka nisome mstari hapa. Kwa hivyo Wakolosai 3 mstari wa 20 nitasoma. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Kuna mambo hapa mawili ambayo nataka tuangalie. Mtoto ameambiwa mtii mzazi katika mambo yote, maana jambo hili linapendeza machoni pa Mungu. Na upande wa pili maandiko inasema ninyi akina baba. Ninyi akina baba. Ni kwa nini ametumia hilo jina ya kwamba ninyi akina baba? Ni kwa sababu mzazi wa mtoto anajukumika kutokea kwa baba. Ndiposa unasikia mstari ule wa 21 anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa nataka tuangalie. Jambo la kwanza anasema tusichokoze watoto, alafu mwisho wakakata tamaa.
Watoto. Tamaa.
Kumaanisha wewe kama mzazi unafaa kuwa na malezi yaliyo mazuri, malezi ambayo ni bora kwa ajili ya watoto wako. Unapopata tukio ya kwamba mtoto ametoweka nyumbani, haswa kwa binti zetu wa kike, unasikia mtoto ni wa miaka 15, 16 ametoweka nyumbani, alafu anapatikana kwa kijana fulani. Mara mingi tumesingizia kisingizia kwamba huu ni wakati wa kubalee, lakini mtoto akielekezwa vizuri, hata katika hiyo wakati wa kubalee mtoto atatulia. Lakini unapata wazazi, mtoto anapofika mahali pa kubalee wanakuwa wakali, vile maandiko yamesema tusiwachokoze. Kwa hivyo mzazi inapofika ile majira ya kubalee, mzazi anatangulia kuwa mkali
Yaani wakati hiyo unaweza tuma hata mtoto akatae kwenda.
ya na si kwa sababu amekudharau ama amekupuuza. Mtoto anajaribu kureason kivyake, ni kukua anakuwa pia. Anaona kuna vitu vimebadilika kwa mwili wake, labda alikuanga kifua chake kimekuwa flat, sasa kimeanza kuinuka.
Ama anasikia nguvu zingine zenye hakuwa nazo.
Anasikia kuna nguvu zingine, anaweza fanya vitu zingine tofauti tofauti. Kama ni kijana, sauti imeanza kunenepa, imekuwa mzito.
Anaanza kuwa na pesa.
Sasa kwa hii nyumba yeye na mama yake hawaelewani, kwa sababu mama amezoea sauti ya baba, lakini sasa kuna kijana pia kwa hii nyumba anaongea mpaka mama akiwa ndani anashangaa, ni mwanaume mgani huyu anakuja kwa nyumba yangu? Na upande huu mwingine naye baba anakuwa mkali kwa msichana, kwa sababu sauti ya msichana sasa imeanza kurudi kwa nafasi ya kukua mama. Akiongea mambo anaongea kama mama, unashangaa kwani mtoto amebadilika siku gani ama lini alibadilika? Unakuwa wa kwanza kuchukua kiboko kumchapa mtoto kwa sababu ya sauti yake.
Mzazi, hapo ni makosa, hapo ni uchokozi umeanza.
Mm.
Mama, hapo ni uchokozi umeanza. Usimkemee mtoto wako wa kiume kwa maneno makali machungu, kana kwamba huyu si mtoto wako, kwa sababu tumeambiwa ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Tamaa.
Kwa hivyo mtoto kunapotokea mtoto kukata tamaa ni kwa sababu hawa wazazi wawili wamekosa kuelewana na yeye, wamekosa kuingia katika makubaliano. Utapata kama ni mama anakosa kuingia kwa makubaliano na mtoto wake wa kiume, kama ni baba anakosa kuingia kwa makubaliano na mtoto wake wa kike. Na nataka ni wapongeze, niwape heko wale wazazi wa kiume ambao wakati wasichana wao, mabinti zao wanaanza kubalee, wanawaelewa kwa haraka na kuwakaribia na kuwaelekeza kwa njia ambayo inafaa. Ni njia gani ambayo inafaa? Mtoto mfundishe hata wakati akiwa mtu mkubwa, mfundishe kuheshimu watu, mfundishe kutii watu, mfundishe kusikiza watu, mfundishe kuwapa watu wakubwa nafasi ya kwanza. Huyu mtoto atakuwa na heshima yake. Lakini wewe mzazi unachukua kiboko uchape mtoto ndio unamfundisha, hapo huyu mtoto atakata tamaa, na kwa hiyo boma
Hiyo sio kumwelekeza vizuri.
huyo mtoto atatoweka.
Mm.
Na tutaanza kusikia taarifa, tutaanza kusikia ujumbe kwa mitandao ya kwamba binti fulani wa miaka fulani amepotea, ametoweka, ajulikane mahali aliko.
Mm. Mm.
Chanzo chake kutoweka na asijulikane mahali aliko ni wewe baba na mama katika hii jamii. Nataka niseme hivi, msingi ukiharibika, mwenye haki huwa mashakani, kwa sababu huyu mtoto hakuna mtu aliyeandikia barua ya kwamba nataka nizaliwe kwa hii boma maskini ama hii boma tajiri, ama nataka nizaliwe na wazazi ambao hawatanielewa. Hapana, ni Mungu alikusudia wewe mzee na wewe mama, na hiyo hali yenu mkampate huyu mtoto mkaweze kumlea.
Mm.
Kwa hivyo ni jukumu lenu kama wazazi kuwalea watoto wenu kwa njia iliyo nzuri.
Mm. Inayompendeza Mungu.
Sio bora tu njia, sio bora tu maisha, sio tu bora waishi, hapana.
Mm. Njia inayompendeza Mungu. Mm.
Ni maisha yaliyo bora, sio bora maisha.
Mm. Mchungaji, labda tu mzazi naye kwa upande mwingine, mzazi anaweza juaje marafiki ambao wako na uhusiano na watoto?
Yes.
Kama ako na watoto wengi, kama ako na mtoto mmoja, labda mzazi anaweza tambuaje hao marafiki? Kwa sababu kunatokea mambo ambapo mzazi kuweza kutambua marafiki ambao wanatembea na mtoto yake ni vigumu sana. Mzazi atajua namna gani?
Itakuwa rahisi sana kwa wale ambao tunamjua Mungu, tumemfanya Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu na tumemruhusu atawale nyumba zetu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, inakuwa vigumu sana kwa wazazi, haswa kizazi cha leo.
Mm.
Wazazi wengi hao ndio huenda kanisani.
Mm.
Boy, enda upalilie. Sharon, uchunge nyumbani, uchunge watoto.
Mm.
Sasa hao watoto wako, kama kuna kanisa wanajua ni shambani na kuchunga watoto.
Mhm. Mm.
Wewe ukiwa kanisani, huyu mtoto alipoenda shambani akakutana na rafiki yake kule njiani, akamwambia nimelemewa na kazi, kuja unisaidie. Wewe haukuwa.
Mm.
Kwa hivyo mahali tunapata kasoro kubwa sana ya mzazi kutojua marafiki wa mtoto wake ni kukosa kumkaribia mtoto,
Mm. Kukaribia mtoto.
ya kumuonyesha upendo, kumuonyesha huyu ndi mtoto wako, huyu ni baraka yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu huyu mtoto unapomtelekeza na kumpea majukumu ambayo siyo yake, atatafuta watu ambao watamsaidia kuelewa kwa nini amepewa haya majukumu.
Yaani unajaribu kusema mzazi asongeshe karibu mtoto.
Afanye mahusiano yake na mtoto yawe karibu sana
Huyu mtoto yaani mtoto awa ni wa kumweleza kila kitu.
kabisa.
Hata kama alikutana na mtu akamsalimia, anamwambia niliweza kutana na mtu fulani akanisalimia.
Ya
Huwa natembea na mtu fulani, huwa nakutana na mtu fulani ananisalimia. Mzazi aweze kuelewa hayo mambo, itamsaidia sana na itasaidia sana kuzuia mambo kama ambayo tunaona.
kwa sasa hivi, mzazi unayenitazama ambaye uko pale nyumbani unanifuatilia, wakati unachukua hatua ya kumpenda mtoto wako na kumleta karibu, hata kuna mambo hata kuficha.
Mm. Mm.
Atakwambia.
Atakuwa muwazi kwako, atakuwa mkweli kwako.
Hata akienda shule akaambiwa na mwalimu kitu, atakuja kueleza.
Hata kukatokea jambo lenye ni baya, atafadhalisha akwambie wewe, kwa sababu wewe ndio suluhisho lake.
Mm. Mm.
Na nataka kusema hivi kwa wazazi ambao tuna nia zingine ama kuna mawazo mengine ambayo ni ya ubatili kiasi. Mtoto anakuamini wewe sana kuliko vile anaamini mwalimu. Alafu mtoto akija kwako kukujulisha yale yaliyojiri kule alikoenda, unakuwa kwanza kumshambulia, kumchokoza. Kumbuka hapo hautendi haki. Huyu mtoto utakuwa sababu yake kukuchukia na atatafuta mahali pa mtu wa kumtia moyo.
Mchungaji, umeweza kunikumbusha tu wakati mwingine mtoto wangu alikuwa anacheza na sabuni. Unaona sabuni tu, alafu hiyo sabuni ikaenda ikaanguka kwa kisima.
Aha.
Sijui alikuwa anacheza namna gani.
Aha.
Sasa wenzake walikuwa wanamwambia, papa akirudi wewe utaona chenye hujaiona.
Ya.
Sasa naye akamwambia hapana, mimi nitaeleza papa vile kulikuwa, nilikuwa naenda kuoga lakini sabuni ikafanya nini?
Eh. Ikaanguka kwenye kisima.
Ikaanguka kwenye kisima. Sasa nilipofika kwa nyumba akaniambia, unajua nini dadi? Sabuni ilianguka kwa kisima.
Mm.
Nikama, oh, usiende siku ingine kuchota maji kwa kisima.
Mhm.
Hiyo ni mbaya sana.
Ya.
Na wewe ungeanguka ndani ya kisima.
Mhm.
Mtoto alifurahi sana na akaniambia, na wenzangu walikuwa wananiambia, wewe ukikuja nikikueleza mambo kama haya utaweza kunichapa.
Utanichapa. Mhm.
Wazazi ambao wanaweza jipata kwa maneno ama kwa njia kama hiyo, unaona uamuzi ambao watakuwa wanachukua kusuluhisha mambo kama hayo, wawe makini sana.
Ya. Nataka kusema hivi mzazi, wewe na huyu mtoto wako ama hao watoto wako, usipowaonyesha upendo, hao watoto watakuchukia maisha yao yote.
Mm.
Na ukiwaonyesha upendo, hao watoto hawataogopa kukuambia hata wakati wametenda kosa kubwa sana. Na nataka niseme hivi ya kwamba wakati mtoto amekueleza kosa ambalo lilitokea, usimchokoze kwanza.
Mm.
Tafakari katika lile kosa, elewa lile kosa vile linaweza fanyika, na kama ni jambo la kurekebishwa, arekebishwe kwa njia ambayo inafaa, njia ambayo ni mzuri, njia ambayo ni bora, sio bora njia, lakini njia ambayo ni bora.
Njia mzuri. Mm.
Kwa mfano, unaweza ukaambia mtoto wako siku nyingine usirudie jambo kama hili kwa mara ya kwanza.
Mm.
Mara ya pili, nimekukataza hili jambo, leo imekuwa ni mara ya pili. Akisikia ukisisitiza, atajua huyu mzazi iko siku akinipata ataniadhibu.
Mm.
Sasa utapata kabla afanye anaanza kukuhusisha, kabla atende jambo anaanza kukuhusisha, na hapo utakuwa umewin ule moyo wake kwako. Nataka niseme hivi, Yesu akafundisha akasema katika Mathayo ya kwamba hauwezi kuingia kwa nyumba ya mtu aliye na nguvu na ukachukua vitu vyake tu hivyo bila kumteka mateka kwanza. Na akaambia wanafunzi wake, ni lazima uchukue hatua ya kuteka mateka yule bwana mkubwa wa ile nyumba ili ndiposa uchukue mali yake. Kwa hivyo watazamaji, wazazi, hawa ni watoto Mungu ametubariki. Na sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwalea watoto wetu. Na vile tunaweza kuwalea na jinsi ambavyo tunaweza walea itaweza kuathiri maisha yao ya masomo, itaweza kuathiri maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo wewe mzazi, kuna mahali wazazi wako walikufikisha, na ukichunguza kule nyuma kuna kasoro uliona katika maisha yao walipokuwa na kuguza na kukulea ambazo wewe haungetaka watoto wako wapitie. Jifunze kwa hayo, uone kama wazazi wangu walikuwa walevi na mimi nikasoma nikafika darasa la 8 na sikuendelea kuweza kufaulu katika masomo yangu.
Mm. Mm.
Basi tatizo lilikuwa nini? Ulevi katika jamii. Epukana na ulevi. Kulikuwa na magomvi katika jamii, epukana na ugomvi.
Mm.
Na kuambia hao watoto watakupenda, watakufurahia maisha yao yote, utaishi ukifurahia watoto, kwa sababu hao watoto watakuwa wanakumbuka hata kama hatuna kitu, baba yetu huwa anatupokea.
Mm. Mm.
Hata kama tunalala njaa, baba yetu anamkanga, tunapata chai. Lakini wazazi wengi
Tunapata chakula. Mm. Hata kama umekosa, mtoto atajua dadi leo amekosa, si ati amekataa.
dadi amekosa.
Yaani watoto pia wanataka uwe uasi nao. Kama umepata uwe uasi, dadi amepata.
Umepata. Ya.
Kuna mtoto hata anaweza ambiwa akiwa shule enda school fees, anakwambia dadi leo hana pesa, hana.
Ya. Hana pesa.
Huyo mtoto utakuta uhusiano wake na mzazi anaelewa vizuri sana, mpaka utashindwa, kwani umejuaje dadi hana pesa?
Uko karibu sana, uko karibu sana, wamekaribiana.
Unajua hata tu kunywa chai Dadi kama ako na pesa, tunakunywa chai.
Ya. Tunakunywanga chai kwa mkate ya siagi.
Mchungaji, tu kwa laini hiyo umeongelea maneno ya Yesu.
Ya.
Yesu alisema wacheni watoto watoko waje kwangu.
Waje kwangu.
Uhusiano, Yesu mwenyewe alikuwa mwalimu.
Aha.
Uhusiano wa walimu na watoto pia tukizingatia laini hiyo itakuwa ni vizuri sana ukielezea, kwa sababu tunaona ya kwamba walimu nao pia wakiwa na uhusiano mzuri na watoto itafanya vizuri sana pia kupunguza na kusaidia mambo zingine fiche kuweza kujulikana.
Ya. Aha. Aha. Kabisa katika maisha ya mtoto baina ya mzazi nyumbani na mzazi shuleni, kwa sababu pia yeye ni mzazi.
Ehe.
Sasa mzazi nyumbani na mzazi shuleni ambaye ni mwalimu, uhusiano wako na mtoto unaathiri pakubwa sana masomo yake.
Shuleni.
Japokuwa wewe ulifundishwa kufundisha mtoto, ulifundishwa kusoma akili ya mtoto hata wakati hajakuambia kosa lake, hata wakati hajakuambia kile hajatenda.
Tuseme kwa mfano kama wachungaji mmefunzwa kuelewa akili ya mshiriki, hata akiwa na matatizo, wakati anataka kutanganya,
Ya. Haja kueleza, lakini ukimwangalia tu unamwambia hapana, hapa ninaona tufanye hivi.
uko na tatizo.
Ya, kwa sababu psychological thoughts zinafanya kazi. Mawazo ya kisaikolojia yako juu sana. Na kwa mwalimu yeyote ambaye ameweza kuenda katika chuo cha ualimu na amejifunza kufundisha wanafunzi, lazima akuwe na mawazo ya kisaikolojia ambaye yako juu sana.
Yeah.
Na hapa ndio unapata mwalimu anakosa kuelewa mtoto. Kwa maana mtoto amekuja ana tatizo, lakini mwalimu ambaye ni mzazi yuko shuleni anakaa kana kwamba hataki kuelewa lile kosa, ama anakaa kana kwamba hataki kushirikiana na mtoto lile tatizo lieleweke.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa mahali nikisungumuza na walimu na wazazi na wanafunzi kwa jumla siku chache ambazo zimepita, na nikawa nasungumuza, nikagundua kwamba shule mingi, kwa sababu mwalimu yeye anaona yeye ni mwalimu, yeye si mzazi, anakuwa na wakati, yani wakati wake na mwanafunzi ni ule wa kusukumana.
Vizuri sana.
Asipofanya somo lake achapwe, asipofanya vile mwalimu alisema achapwe. Huyu mtoto anachukia shule. Huyu mtoto anaanza kutafuta watu wa kumsaidia kutoroka shule.
Lakini siku hizi walitoa maneno ya viboko shule.
Wacha kusema vile walitoa. Hii ndio ukweli iliyoko.
Aha.
Mzazi ambaye yuko shuleni na ni mwalimu
O, yani ile kusema mwalimu anasukumana na wanafunzi ni mbaya sana.
ya, lakini kuna kule kuadhibu mtoto kwa kiasi kile cha kueleweka ya kwamba hili ni kosa na alistahili adhabu.
Mhm.
Kwa hivyo wazazi ambao ni walimu mnaotusaidia kuwalea watoto wetu kule shuleni, mtoto asije kwako akueleze jambo ukose kumsaidia kupata suluhisho,
Ama apuuse.
ama upuuze. Mara mingi, mara kwa mara imekuwa ni mapuuza. Mwalimu, mtoto amekuja amekwambia nilibebwa na mtu wa pikipiki akaniambia ninakupenda, nitakununulia lollipop, alafu wewe unapuuza.
Unapuuza.
Huyu mtoto mwisho wa siku utapata ameendea ule kijana, amejipata katika mahusiano na ule kijana. Wewe kama mzazi na pia kama mwalimu unaanza kusema watoto wa siku hizi wamepotoka, ile hali huyu mtoto aliona mtu mzuri na rafiki wa karibu ni huyu mwalimu ambaye ninampenda, nimwambie shida yangu.
Ni wewe. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo walimu pale shuleni, licha ya kuwa tumewapea watoto wetu mtusaidie katika malezi ya elimu, pia ni vizuri mtoto akija kwako unamwangalia, unaona huyu mtoto ana tatizo, unaketi na yeye chini, mwambie mwanafunzi wangu, kwa sasa mimi sitaki nikuadhibu na sitakuadhibu, nisaidie nielewe tatizo ulilonalo. Naona una tatizo katika moyo wako, naona macho yako yakizungumza kuna shida. Huyu mtoto akijifungua kwako akueleze. Wewe ni mzazi na wewe ni mwalimu, una hekima ya kuelewa kwamba huyu mtu ambaye mtoto anazungumzia anaweza athiri maisha ya baadaye ya huyu mtoto. Kwa hivyo una jukumu la kwenda na kuingilia kati na kukemea huyu mtu ambaye ni mshukiwa ama mhusika haraka haraka, na bila hata kuhusisha mzazi wake wa kumzaa. Kwa sababu kuna wazazi wakati atasikia mtoto wake ameanza kuongeleshwa na watu wa bodaboda ama mtu wa teksi, basi tayari ametelekeza ule mtoto. Anamwambia si kupeleka wanaume, Nilikupeleka kusoma. Mtoto anaanza kusema, oh, kumbe ule mwenye aliniambia ananipenda atanunulia switi ndio wanaume. Basi mtoto amepotea. Kwa hivyo wazazi pande zote tuna wajibu na jukumu la kujukumikia ili watoto wetu wasipotee nyumbani na wasichukie masomo. Nataka kuzungumzia haya mambo. Upendo ni jambo la muhimu sana wakati unakuza na kulea watoto wako. Wewe kama mzazi. Mara mingi wazazi hawana upendo kwa watoto wao. Na nikafanya uchunguzi wa kina sana kama mchungaji, nikatambua na kung'amua ya kwamba mtoto wakati ako shuleni akikosa mwalimu wa kumpenda na kumtia moyo, huyu mtoto ataanguka lile somo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Huyo mwanafunzi ataanguka lile somo kwa sababu anakuchukia kutoka ndani. Na mtu akikuchukia kutoka ndani, hata akicheka huku nje ni tatizo tupu. Ni furaha tu ya kukuonyesha kwamba nimekuchukia. Wachungaji sisi tumekutana na wanafunzi, tumekutana na watoto kule nje mtaani. Unashangaa hawa mabinti wa mtaani ndio wanazaa watoto wengi, ama kuna mahali shimo limetokea, watoto wanatokea pale wakijipata mtaani. Ukifuatilia unagundua mtoto nyumbani ilikuwa ni bora mazingira, sio mazingira bora. Unagundua mtoto kule nyumbani ilikuwa ni bora maisha, sio maisha bora. Sasa huyu mtoto analazimika kujitafutia mazingira bora, analazimika kujitafutia maisha bora. Ndiposa utampata kule mtaani ameanza kurokota plastiki na kuuza. Ameanza kujiingisha kwa makundi ya uhalifu, ameanza kujiingisha kwa mambo ya ulevi, madawa ya kulevya.
Hata kufuta pangi, kufuta sigara.
Leo hii takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wa shule ya msingi wengi ndio wamejihusisha sana na mambo ya madawa ya kulevya. Ni kwa sababu gani? Mtoto amekosa mtu wa kumwonyesha upendo ili amwambie shida yake. Mtoto anataka uwe mzuri kwake kila wakati. Upendo kwa mtoto utamfanya huyu mtoto akwambie, baba, ninataka. Na wakati mwingi watoto wetu siku hizi wanakuwa wazi, anakuambia baba, nataka unipe 100 shillings, nataka kwenda kununua keki, tuna birthday kwa shule. Wewe kama mzazi unakuwa mkali kuliko ile keki. Kumbuka, kupuuza kununulia huyu mtoto hii keki kutachangia sana huyu mtoto achukie kusoma na akuchukie na achukie nyumbani. Na ukamnunulia hii keki, utagundua mtoto anakupenda sana, anakukaribia sana, hata akiwa katikati ya wenzake anafurahia kukuwa mtoto wako.
Babangu, babangu, mamangu.
Akikuona ukitokea kule nje umekuja shuleni kuwatembelea, anakimbia, anakuwa kwanza kukuangukia na kukurukia,
Hata hawezi ruhusu hata mwalimu aongee vibaya kwa mzazi yake. Na hiyo inakuwa ya kwamba ukiona kama mzazi ambaye anaelezwa maneno kama mtu fulani ameongea na mtoto yake jambo lolote, ukaona ya kwamba mtoto anakueleza, ujue uhusiano wako na mtoto uko sawa.
anakukumbatia. Uko sawa kabisa.
Na hata nilikuwa naona kama kitambo mchungaji, mwalimu kwa shule unafika anakuuliza habari, ulilala namna gani, nyumbani mlikula nini?
Yeah. Yeah. Aha.
Unaona, yani mwalimu anapembeleza kila mtoto. Sasa tulikuwa na yani tunaulizwa mlikula nini, kumbe ilikuwa njia ambayo huyu mwalimu alikuwa anatengeneza uhusiano mzuri na watoto.
Urafiki.
Anakuta ya kwamba ati mtoto anasema sisi hatukula kitu. Sasa anajua huyu mtoto hata kama ataenda anakunywa chai pale, ataweza kusaidia huyo mtoto asiwe na njaa, kwa sababu mtoto ameshajieleza hakukula kitu.
Baba jana alichuna mama. Ya shida yake, tatizo lake.
Wakati hata mwalimu anashughulikia sasa mwanafunzi kwa darasa, atajua ya kwamba ule mwanafunzi ako na tatizo fulani, na itakuwa ni rahisi sana kuzuia mambo ambayo tunaona kwa sababu ya urafiki tu.
Ya
Ukiona mtoto yako yoyote ako na ametembea na mtu ama mtoto amerudi kwa nyumba, ni vizuri kufanya urafiki na yeye.
kabisa.
Akaweza kueleza labda leo nimeweza kutana na mtu fulani, tukaongea hivi, akaniuliza hivi.
Alininunulia chips,
Itakuwa rahisi sana kwa wazazi wakisaidiana na walimu kuweza kuelewa na kuzuia jambo kama ambalo tumeweza kushuhudia na bado tumeona hivi karibuni, ambalo ni jambo mbaya sana.
kabisa ya
Na mchungaji, itakuwa ni vizuri pia uongelee jambo kwa watu ambao wanafanya jambo kama hili la kuchukua watoto wenyewe, kuteka nyara watoto na kuwaumiza.
mara.
Itakuwa vizuri uweze kukemea hilo jambo na kunenea mambo kama hayo tusiyaone, mchungaji.
Nataka niseme hivi ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Uwe dada, uwe ndugu ambaye unachukulia udhaifu wa huyu mtoto kumpotosha na kumharibia maisha yake ya baadaye, hiyo ni mbegu umepanda. Unaweza sema sitazaa, lakini iko siku utavuna hiyo mbegu. Unaweza sema mimi ni mwanamke, sitakubali kubeba mimba ya mwanaume yeyote, ni sawa, lakini jua apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hicho kitendo wewe unakitenda, unatenda katika upumbavu wa kutojua ni dhambi, na iko siku Mungu ataiweka wazi mbele yako na kuifanya iwe chungu maishani mwako. Utatamani ardhi ifunguke upotelee. Na kama wewe ni ndugu, unaona udhaifu wa huyu binti, unaona uchukulie udhaifu wake kuwa ni sababu ya wewe kigezo cha wewe kumuharibia maisha yake ya baadaye. Ndugu, mapema hii na kuonya, tafadhali iwe ya mwisho. Mapema hii tafadhali iwe ya mwisho, kwa sababu unapanda mbegu ambayo hata kama si wewe utavuna, watoto wa watoto wako watakuja kuvuna, na umeletea kizazi chako shida ambayo itahitaji gharama kubwa sana ili hiyo tatizo liweze kuondoka. Jambo la tatu, wazazi, tufanye urafiki na watoto wetu, tuwapende watoto wetu na tuwachochee kila wakati kwa mambo mazuri na tuwatie moyo. Mzazi, wakati mtoto ametoka shuleni amefeli mtihani, jibu sio wewe kumfungia kwa wardrobe na kuchukua nyaunyo na kumuonyesha vile wewe una nguvu sana. Hilo sio jibu ama suluhisho. Mama, huyu ni mtoto wako, ametoka kule, amekuambia fulani akaniambia akaniambia. Mama, suluhisho sio maji moto kwa mtoto. Huwezi kuwa unasuluhisha lolote. Na Waswahili wakasema ya kwamba hakuna siku baya litasuluhisha baya. Hatuwezi suluhisha baya kwa baya lingine, ni hadi tusuluhishe baya kwa nzuri. Kwa hivyo mtoto amekuja amekueleza huyu ni mtoto mzuri. Kuna wale wengine ambao wananyamaza na wananyamaza, na we mzazi uko pale unasema he, mtoto wangu nimemzoea ananyamazanga tu hivi, unastuka amefanya. Si ananyamazanga, ni wewe mzazi ulianzisha hii mbegu.
Si vizuri. Yaani maneno ya mchungaji, naona hii ni kupuuza. Wazazi, walimu wamepuuza ama nini?
Kuna jambo hapa ambalo sitaogopa kulitamka. Mzazi umepuuza mtoto wako, mwalimu umepuuza shida ya mtoto, na unataka umfunze aelewe somo lako. Kama ulipuuza ile shida yake, masomo yako atayapuuza, somo lako atalipuuza. Mzazi, wewe una jukumu la asilimia 90 katika maisha ya huyu mtoto ili kuhakikisha amefikia mahali pazuri. Jambo la kwanza mzazi, mimi nikuulize, mwisho wewe kupeleka mtoto wako, kumshika mkono ukaandamana na yeye hadi kanisani, akaona hata baba yangu anaendanga kanisani, ilikuwa lini? Lini? Kuna wale wazazi ambao siku ya kupeleka mtoto kanisani ni tarehe 25 Disemba na tarehe 1 mwaka ukianza, alafu anabeba sadaka, anabeba na matoleo mengine, anapeleka pale mbele ya mchungaji, mchungaji niombee pamoja na familia yangu, tumeleta hii. Yaani anafanya kuweka wakfu mwaka, lakini hatakuwa ndani. Na ndio watu wengi wamewacha baraka zao kwa makanisa. Niko hapa nikutabirie ndugu, baraka zako ziko kwa lile kanisa uliloenda tarehe 1 mwaka ukianza, wakati ulienda na mke wako na watoto wako, na hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda kwa lile kanisa, ukapiga magoti, mchungaji akakuombea pamoja na mke wako, na baada ya hapo ukasema hilo kanisa si mzuri, ukahama.
Akatoweka.
Baraka za hao watoto ziko kwa lile kanisa, baraka za mke wako kwa lile kanisa, baraka zako wewe mwenyewe kwa lile kanisa, hadi siku utarudi pale uingiane na yale madhabahu, ushirikiane na yule mchungaji siku baada ya siku, njia zako zitafunguka.
Mchungaji, sijui kama nitakuwa ninakosea pia nikiongezea tu kwa kusema ya kwamba pia uhusiano wa watoto na wafanyakazi ambao wanachunga hawa watoto.
Yes. Yeah.
Kuna wale wazazi wanachiweza wameachia pia hayo majukumu. Wazazi pia waweze kuchukua muda wao kuelewa uhusiano wa hawa wafanyakazi na watoto wao uko namna gani, kwa sababu kama uhusiano utakuwa mzuri, huenda mtoto ataogopa kueleza wewe jambo fulani, alafu akaweze kueleza huyu mchakazi wako, na uhusiano wako na huyo mchakazi inatakana ikuwe mzuri pia, ukaweza kuelewa kama amemweleza, utachukua njia gani kuweza kuelewa.
Yeah. Lakini ataambia mchakazi. Mzuri kabisa. Yeah.
Kwa vile kama pengine ni homework, unakuta tu kama ni nyumbani, mtoto anaambiwa tu enda fanyisha mtoto huko homework. Mzazi hana wakati na mtoto. Huo uhusiano, mchungaji, unaona nikisema hivyo nitakuwa nakosea ama iko sawa?
Mahusiano na watoto ni ya muhimu sana.
Watoto na wafanyakazi ni wa muhimu sana.
Yeah. Iwe mtoto na mfanyikazi, mtoto na mzazi.
Kuna wale wenye wanapeleka watoto shuleni asubuhi, jioni wanawarudisha.
Yeah. Kabisa. Na utagundua nina shida na wazazi ambao mara kwa mara utapata akisikia mtoto wake aliambia fulani tatizo lake, anakuwa mkali kwa mtoto, anamchokoza, anamchochea kukata tamaa. Huyu mtoto kuna siku atatenda kosa kubwa na aogope kukuambia.
Inatakana ujue ni kwa nini.
Tafuta polepole, chunguza.
Uchukue muda wako ujiulize kwa nini, nini ilisababisha huyu mtoto aweze kueleza ule, asinieleze mimi kama mzazi wake.
Yeah. Na wala sio mimi mzazi wake.
Na hata saa ingine tunaona mambo kama haya ikifanyika hata kwa watu wazima.
Kabisa.
Unakuta mtu hawezi eleza tatizo ambalo anapitia mwenzake, anaenda kueleza mwingine. Unasikia hilo jambo kama hata ni watu ni kwa ndoa.
Yeah.
Unasikia hilo tatizo liko mbali, limetokea
Mbali sana. Kuna wale wazee ambao wakikosana na wake wao, anatangulia ripoti inaanzia kwa shemeji yake.
Inaanzia mbali.
Inaanzia kwa shemeji yake.
Yaani watu wako kwa nyumba lakini
So mke anastuka akipigiwa simu na ndugu yake.
Na wako pale tu.
Wewe unafanyaje shemeji yetu?
Yeah.
Unajua alituletea mahari, unajua sijui alitufanyia nini? Sasa mama anashangaa, na niko na huyu mwenzangu hapa, mimi si chambazi, mimi si marehemu, kwa nini asiniambie kosa langu?
Sasa kwa upande kama huo mchungaji, ni vizuri sana mama ajue vile atakabiliana na huyu mzee, si kwa vita.
Akishapokea lile jambo ama lile neno kutoka kwa ndugu yake, yeye vile atapeleka upande wa mume wake ni ya muhimu sana. Vile atalipokea kulipeleka kwa mume wake.
Na hata kama ni mwanaume.
Hata kama ni mwanaume, vile utapokea kulipeleka kwa mke wako.
Usiamukie tu unasema kwa nini unaambia ndugu yangu maneno kama haya na mimi niko?
Hapo ninaona panga ikitembea.
Huyo utaharibu.
Ninaona jeneza ikikuja.
Utafanya siku ingine kama ni mwanadada asikueleze mambo ambayo anapitia.
Na anaweza nyamaza, ukamwachia pesa ya shopping, ukapata alihamisha boma.
Ukuta alienda. Na wewe utasema mimi nilitoka hapa tu vizuri, nikamwachia pesa shopping.
Alienda bila kukuambia. Hatukuwa tumekosana, mke wangu nampenda, sijui nini. Kumbe vile wewe ulimapproach wakati uliambiwa kosa lake, wewe unakuja unamvamia kwa maneno makali, maneno ya hasira. Oh, kwenu utarudi, sijui hawa watu wenye unaambianga maneno yangu, oh, utarudi kwao, utaenda uishi nao. Ndugu, huyu mama anakuheshimu, anakupenda tu sana, ni vile wewe vile huwa unamhandle inamkosesha amani, inamfanya atafute mtu mwenye ataweza kumuongelesha kwa njia ya rehema.
Ndio inakuwa ni vibaya. Mchungaji, unajaribu kusema ukisikia mtu ameambia mwingine tatizo ambalo ama labda kama ulimkosea, usichukulie vibaya.
Moyo wake upone. Yeah.
Hiyo ni heshima, inatakana ujue vile utachukulia hilo jambo.
Yeye akishanieleza, mimi nitakana niongee na mke wangu.
Usianze kusema mbona unaongea na mke wangu?
Nisianzie kwenye lango kuu kule, oh, hiyo maneno mnaongeanga tu, nitakufukuza. Hapana. Na usivamie pia ule mwenye amekuambia kule, oh, nitakuua wewe na mke wangu, mlipatania wapi?
Mlikuwa mnaongea nini na mke wangu? Mlikuwa mnaongea nini? Unajua sasa mambo kama hayo, unajua hata unaweza ambiwa usema hiyo ni maneno yenu, na ukose kuingilia, na mwishowe
Ndugu.
Ilete shida.
ilete shida.
Ya.
Na mwenzako ama huyu ndugu aliweza kueleza kwa kuambia kwamba ninapitia tatizo fulani, labda ungeweza kumsaidia, lakini kwa sababu ya ukali wako ukaweza kufanya mambo ikawa mabaya zaidi.
Ya. Kabisa. Ukaribu sana.
Tukielekea tu kumaliza, mchungaji, unajaribu kusema ya kwamba wazazi wao makini sana. Ukiona hata mtoto amenyamaza, jaribu juu chini,
Mpembeleze, fanya urafiki na yeye, hata ikimaanisha kutoka na yeye kwa hiyo boma, tembeza yeye, labda unatembeanga peke yako kwa gari, chukua yeye, weka yeye kwa hiyo gari, tembeza yeye mahali, kaa na yeye, usiogope hata kwenda na yeye kwa hoteli, ni mtoto wako.
ujue ni nini.
Kaa na yeye pale, nunua chai kama ni chips.
Akueleze, utafute tatizo ni nini, atakueleza.
Mwisho wa siku atakwambia, dadi, nina kamsichana mahali kaliniambia likapachika mimba. Wewe sasa utaelewa, oh, kumbe niko na dume kwa boma. Na utamwambia sasa huyu msichana tunaweza pata wazazi wake. Usianze kumwambia oh, sijui mimi sasa tumewachana.
Mchungaji, mchungaji, kuna jamaa mwingine kwa Bible alikuwa mkali sana, alikuwa anaua Wafilisti.
Yes. Aha.
Huyu mwanamke alifanya nini?
Alimpembeleza tu. Samson, he was a mighty man. He was used of God.
Hey, eh?
Alikuwa mwanaume wa nguvu za ajabu.
Hey.
Na historia yake ni kwamba Mungu alinenea wazazi wake kupitia malaika. Huyu atakapozaliwa, wala wembe usipite kichwani mwake.
Hey.
Ni mteule wangu, ni mtakatifu wangu. Na alipoanza kukua akiwa ngali ni kijana, tayari angeua simba peke yake. Dubu zikitokea yeye anaua tu, aende kutafuta mshale au mkuki. Kulipotokea Wafilisti wakipigana na Israeli, Mungu akataka atumie yeye kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Na hakika Wafilisti walikuwa na wakati mgumu. Kuna wakati wameweka lango kuu la kumzuia Samsoni asiingie kwao. Jamaa aliwabebea lango lao na akapita mpaka kwa boma. Na kuna wakati alifanya mambo mengine mengi sana. Lakini hebu tuangalie mwanguko wake. Delila, mtu mdogo, kupembeleza tu.
Kupembeleza tu.
Wazazi, hekima ndio tunahitaji ili kuwalea watoto wetu.
Na sio siku moja, alimpembeleza siku moja.
Siku mingi sana.
Mchungaji, umesema hata kama mtoto atanyamaza, kama itakukarimu umtembeze kwa kari.
Heri kukarimu kuponya tatizo la mtoto wako.
Hata kama
Hao watoto wenye tunaona wamefanya vizuri kwa masomo, wako na shahada za sayansi na teknolojia, wanapita mitihani, wanafanya vizuri.
Hata kupita mtihani, uhusiano wao na walimu na wazazi wao ni mzuri sana.
Ukifuatilia huyu mtoto hajawahi shindwa kuambia mwalimu wake shuleni kila anapitia hata nyumbani. Mimi nakumbuka kuna wakati binti yangu wa pili aliambia mwalimu, baba ni mgonjwa nyumbani. Ilibidi wafanye shopping tuletewe nyumbani. Si kuuliza nini mwalimu, mtoto alipeana ripoti kwamba wewe tangu Jumatatu haujaenda kazi.
Hujaenda kazi.
Na sisi kama shule tumeona tu tulete kitu kidogo ya kufurahisha wewe na watoto wako.
Oh, wazazi.
Huenda hao walimu hawakuona kitu kubwa sana, lakini mimi naona kitu kubwa kwa sababu walifanya moyo wangu ukafurahi, mtoto wangu akafurahia.
Mpaka saa hii huwezi sahau.
Na leo hii vile tunavyoongea, watoto wangu walifunga shule siku chache zilizopita. Walipita vizuri.
Walipita vizuri.
Vizuri kabisa.
Unasema ya kwamba kupembeleza. Huyu jamaa, huyu mwanadada alipembeleza Samson si mara moja.
Delila aliambia Samson,
Alimpembeleza kila jioni akikuja, kila akitoka kwa vita.
anampembeleza na akamwambia siku ingine, hata usinikaribie kama hutaki kuniambia ukweli.
Hey.
Usinikaribie basi. Na kwa sababu ya upendo.
Kwa vile aliona.
Upendo ni mkali na ni mzito.
Aliona hata mtoto ataona, atakueleza.
Sasa Samson anapigana upendo na mahusiano na vita. Anaona huyu Delila ninampenda sana, siwezi taka nipoteze nini? Delila ninayempenda. Na ili nisimpoteze, itanilazimu nigharamike, nimweleze kilichojiri. Alafu kwa dakika moja tu anamwambia, mimi siku yenye utaninyoa hizi nywele zangu zote zianguke chini,
Yeah.
hata ukaita Wafilisti sitaweza kuamuka. Kumbuka kuna wakati alimwambia mimi ndio mniue, Chukueni kamba mbichi, mshone pamoja, mnifunge miguu na mikono. Wafilisti wakikuja, sitakuwa na nguvu, watanishika.
Labda mtoto atakwambia mimi sina kalamu, nunua hiyo kalamu.
Ya, wewe mzazi nunua tu hiyo kalamu.
Siku ingine akikwambia labda uniform imeraruka, nunua ingine.
Imeraruka ama imezeeka, wewe pambana, nunua. Mwambie mam, kwa leo sina pesa, lakini nikipata pesa nitapea mama akununulie.
Anunue. Mpaka itafika siku huyu mtoto atakueleza sasa, akwambia, lakini unajua hii ndio, sikuambia hii.
Baba, unajua sijakwambia kwa sababu ya hii
Hili jambo, hili ndio, na utaweza kujua vile utashughulikia, na tutaokoa
neno, maisha ya watoto wetu
maisha ya watoto wetu, kwa sababu watu wameona ya kwamba watumie fursa hiyo kuumiza watoto ambao hawaelewi, hawana hatia kabisa.
ya baadaye. Hawana hatia kabisa.
Tukielekea kumaliza tu, mchungaji, utakuwa unatukumbusha maeneo, kanisa na nambari ya simu, na utakuwa unafanya ombi, itakuwa ni vizuri.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Collins Simiyu, kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanayojulikana kama Sungura. Ukifika pale kuna kanisa hapo na utakuwa umebarikiwa, utakuwa umetufikia. Zaidi ya yote, unaweza ukanipigia simu kwa nambari 0714830245 au kwa kubonyeza kwenye simu yako sehemu ya YouTube kwa kuandika neno kwa ufupi LJ Media, Dr. LJ Media, na utanipata. Na kwa mashauri mengi tutasaidiana. Watoto wetu hawatakufa kama tungali, hatutaibikia vifo vya watoto wetu. Tusikubali shetani atunyang'anye watoto wetu na atuibie baraka zetu. Kumbuka hao watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na kitu chochote ambacho umepewa kama baraka, ninaamini ya kwamba utakitunza na utakilea kwa njia mzuri sana. Kumbuka mambo haya, mahusiano yako, iwe na mke wako, iwe na watoto wako, iwe na mwalimu kule shuleni, ni ya muhimu sana. Upendo kwa mke wako, kwa watoto wako na kwa mwalimu kule shuleni na mtoto ni ya muhimu sana. Kuchochea hao watoto, vile unachochea mke wako katika hiyo mazingira mlio ndani, unamwambia iko siku tutakuwa na self contained, na saa hiyo ni baiskeli unaendesha. Anajaribu kuangalia ndani yako kama kunatokea self contained, aoni, lakini wewe unamchochea, unamtia moyo, unamwambia iko siku tutakuwa ndani ya self contained, na hakika Mungu atakubariki, utajipata kwa hiyo nyumba self contained. Kwa hivyo mahusiano yako, upendo wako na kuchochea watoto wetu kwa mambo mazuri itatusaidia sana kurejesha kizazi katika njia iliyo nzuri, na tutapata hapo wanaume na wanawake wakioana. Hapo tutapata ndoa ikiendelea kupatikana. Kinachofanyika sasa hivi ndoa hazidumu ni kwa sababu watoto tumewatelekeza na hatuwafundishi mawaidha yaliyo mazuri, tunasema bora mawaidha. Hana akamwambia Mungu, utakaponikumbuka mchakazi wako, ukanipa mtoto wa kiume, nami nimpokee, nitamrudisha kwako. Wazazi wengi, kile kimechangia pia sana watoto kutoka na kupotoka na kuharibika ni kwa sababu hatupeleki watoto kwa madhabahu ya Mungu. Tunawapeleka kwa madhabahu mengine ambayo wewe mzazi ndio unajua. Tunawapeleka kwa misingi mingine ambayo wewe mzazi ndio unaelewa. Na hiyo misingi inapoanza kuadhiri na kusumbua watoto, mnaletea wachungaji. Sasa mchungaji akusaidie kuondoa ile nadhiri ya ile misingi na madhabahu ambayo wewe mwenyewe ndio ulipanda katika maisha ya mtoto wako. Tafadhali, kwa jina la Yesu, na wasihi wazazi, leteni watoto kanisani. Kuna Sunday school, kuna youth service, kuna vitu vingi sana ambavyo watoto wanaweza jifunza pale kanisani, na kwa neema ya Mungu hao watoto hawatapotoka, watakuwa watoto wazuri, na Mungu awabariki. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, nashukuru kwa mtazamaji wangu, nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia na kunisikiliza jioni ya leo kupitia kipindi hiki. Baba, ninaomba ya kwamba unaenda kumuinua, unaenda kumtenda mambo mazuri makubwa. Jamii hii naiombea, hawa watoto nawaombea. Shetani alikuwa amepanga kuwang'oa na kuwanyang'anya baba yao, na warejesha kwa jina la Yesu. Hawa watoto ambao shetani alikuwa amepanga kuwaiba katika hii familia, ninawarejesha. Huyu mzazi ambaye shetani alikuwa amepanga kumnyang'anya watoto, ninamrejeshea watoto wake kwa jina la Yesu. Jioni ya leo natangaza Neema mpya juu ya maisha yao kupitia damu ya Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari. Na nenea hao watoto, na nenea hii familia, huyu baba na huyu mama, na wanenea amani yako, na ndoa hii itasimama, na hao watoto watapita mitihani, hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Asante kwa sababu umetenda. Pokea sifa na utukufu. Hata tunapofika tamati, Baba, tunaombea baraka, tunaombea ushindi, wainue, watende mema, wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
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 Kwa kukumbusha tu mpenzi mtazamaji, endelea tu kutufuatilia katika mtandao kama kawaida tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unaendelea kupata mawaidha zaidi. Kwa nawe aendelee kubariki unapoendelea kutufuatilia. Watu wengi tunaendelea kupata maoni mbalimbali, na tutajaribu juu chini na wachungaji tuone ya kwamba tunafanya vile mnahitaji. Kwa yote tunasema tu Mungu aendelee kuwa nawe, aendelee kuchalia hadi wakati mwingine tutakapokutana tena. Ni mimi wako Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.
Amen.